Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi ni kusihi na kukuomba uweze kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetunga mkono na kuwa mdau wetu wa kwanza kupokea taarifa zote ambazo tutaziweka hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina, lakini kwa sasa tuelekee pale Mombo Jitengeni, ni ndani ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Uongozi wa shule ya msingi Jitengeni iliyopo Mombo, halmashauri ya wilaya ya Korogwe, umesema unatarajia kufungua ukurasa mpya wa kuifanya shule hiyo kuwa ya mfano hasa katika suala zima la utunzaji wa mazingira na kuzingatia kanuni za afya. Hayo yamesemwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo Mafikiri Twins katika hafla ya kukabidhiwa mradi wa kisima cha maji uliofadhiliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Direct Aid Society.
Kwa kweli huu mradi ni miongoni mwa miradi shuleni kwetu ambayo kwa kweli inaenda kufungua ukurasa mwingine. Hali unayoiona kwa sasa hivi ya mazingira ya Jitengeni, ninaamini kabisa kwamba ukija baada ya miezi minne mitano hali itakuwa iko tofauti, kwa sababu maua yaliyokuwa yanaelekea kunyauka hatanyauka tena. Lakini jambo lililo kubwa zaidi, tunaamini kabisa kwamba tunaenda kuanzisha hata mradi wa vitalu vya miti kwenye eneo letu. Naamini kabisa kwamba na maeneo jirani watanufaika na huu mradi wa maji, kwa sababu mwisho wa siku kama kuna watu watakao kuwa wanahitaji miti kwa ajili ya kupanda katika maeneo yao, tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia, tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuwapa. Lakini wapo vijana wa pale Mombo ambao wanazalisha miti kwenye vitalu, wameahidi kuja kuwapa elimu vijana wetu ili kusudi waweze kupata ujuzi na uwezo mkubwa kwenye kuhakikisha kwamba nchi yetu na jitihada kubwa ambazo rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba miundombinu ya shule na mazingira mengine ya vituo vya afya, barabara na maeneo mengine rukuki ambayo naamini kabisa kwamba hata nikisema kwamba nataja ni kama vile narudia kwa sababu watu wanayafahamu. Kwangu mimi ninaamini kabisa kwamba hiki walichokifanya Direct Aid Society ni kuunga mkono juhudi ambazo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuzifanya kwenye kuboresha elimu, hasa katika sekta hii ya elimu msingi na sekondari. Kwa ujumla jamii itaenda kunufaika pia, na tunategemea kuwawekea stand pipe kwa sababu shule yetu ina uzio. Tusingependa muingiliano kati ya jamii, watu kutoka nje na hapa ndani, badala yake tutawajengea stand pipe, na ndivyo nilivyomwahidi mkurugenzi wa Direct Aid Society.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Direct Aid amesema
فالماء نعمة كبيرة جدا، ولذلك نحن في جمعية العون المباشر.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia neema hii ya maji, na lengo la taasisi yetu ni kuondoa matatizo aina tatu. Kwanza elimu, kufuta ujinga ile, kuondoa maradhi na kuondoa tatizo la maji. Kwa hiyo maji ni katika tatizo. Kwa hiyo katika lengo la taasisi ni kuondoa tatizo la maji, na kama leo tumepata neema hii, taasisi imechimba kisima katika eneo hili la Mombo.
nao wazazi na wanafunzi wameelezea jinsi watakavyonufaika na mradi huo wa maji.
Kwa majina naitwa Seif Khalid Chakusaga, natokea kata ya Mombo, shule ya msingi Jitengeni. Tunaupokea kwa vizuri. Ni mradi wetu wa maji unatusaidia shughuli mbalimbali kama kumwagilia mboga mboga na nilio maua.
Kwa majina naitwa Aisha Ahmadi, natokea kata ya Mombo, tawi la Jitengeni, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Jitengeni.
Leo mmepata mradi wa maji, unauzungumziaje?
Nauzungumzia utatusaidia kufanya shughuli mbalimbali kama vile usafi, kwenda usafi wa chooni, kuosha vyombo, kudeki madarasa.
Kwa jina naitwa Zainab Rasul. Yatatusaidia pia kwenye kubuni miradi mbalimbali kama vile miti, maua, miche na vitalu.
Maji safi oye! Mimi kwa jina naitwa Beatrice Amos Ruhanga. Kwa kweli tunashukuru Mungu, mambo mengi ambayo yamefanyika mahali hapa hajawahi kutokea kabla, lakini hii imekuwa ni historia pekee sana. Kwa kweli watoto walikuwa wakisumbua sana majumbani mwa, kila siku ndoo zinapotea kila siku, lakini kwa sasa hakika tunashukuru maji yamekuwa ni mengi hapa shuleni kwa ajili ya huu mradi. Naamini kabisa kwamba wazazi sasa tutakuwa tuna ndoo nyingi pale nyumbani.